Ijumaa ikiwa ni safi asubuhi inapendeza kabisa. Tuko katika mji fulani hapa maeneo ya Majaoni Kudunda, ambapo leo ndio ile siku halisi ya watu wanasema ni siku ya kukumbukwa kwa Silas akiwa na Kadzo, kwa sababu leo itakuwa ni ile siku ya bibi harusi, wanasema ni siku ya kuhaswa. Hivyo basi tuko katika mitaa ya Kudunda hapa Majaoni, ambapo ni nyumbani kwa kina Silas, ambapo hapa ndo gwaride nzima litakuwa linatoka likielekea kule sehemu ya pili kwa bibi harusi ili kwenda kufanya ile sherehe ya kuhaswa. Na kama unavyojua siku zote sherehe ya kuhaswa ni sherehe ya bibi harusi, manake hapo ndo ukoo mzima wa bibi harusi unazungumza na kunena maneno ya baraka na kutoa maneno ya kuelezea jinsi bibi harusi amekuwa mpaka alipofika na pia heshima gani amepelekea katika familia. Hivyo basi sisi kama Chishe'z TV tutakuwa tunakujuza kila kitu, mambo yanavyotokea hapa hapa na pia kwa upande mwingine, upande wa bibi harusi. Hivyo basi leo ratiba yote tuko nayo, kwa hivyo ni wewe uweze kutulia popote ulipo, maanake tumekwambia harusi hii itakuwa inafanyika siku ya kesho ikiwa ni Jumamosi ya kwanza ya mwaka 2024. Na tutakuwa tunakuletea matukio yote na pia tutakuwa tunakuletea mahanjam. Kumbuka ni harusi siku zote ni mbwembwe, na siku zote harusi ni furaha, na siku zote harusi ni mazawadi, siku zote harusi ni ile kukula pia. Tutakuwa tunakuletea mankuli, tutakuwa tunakuletea sherehe na pia jinsi gani watu walivyopendeza kwa harusi hii. Kwa hivyo unaona tayari watu wako tayari tayari, watu wanaanza kujiweka tayari tayari, na hapa tutakuwa tunapiga mahojiano mawili matatu, tuweze kuongea na bwana harusi, tuweze kuongea na bibi harusi, vile vile tuweze kuongea na wanafamilia, tuweze kuongea na wao ili tuweze kupiga mawili matatu, tuweze kuongea na wao ndo mambo yaweze kuwa sawa. Na hapa tayari niko na mama fulani hapa, atakuwa anajieleza kwa majina naye anajihisi vipi kuwa hapa hivi. Naona tayari ushashika njagi la maji la mnazi.
Mimi nina furaha asubuhi ya leo kwa ajili ya kijana wangu. Leo ni siku yake, tumekuwa tukiiombea, tukitarajia na Mungu ametuwezesha. Hapa nimebeba maji kupatia hawa wapigaji ngoma hapa ili wapate kupata nguvu, watuchezee mziki vizuri.
Aha, asante. Kwa naona ni mnazi tu uanze haraka haraka.
Ni maji, ni maji.
Haya, sawa sawa, asante sana. Naam, tutakuwa tunazungumza na wengine kadha wa kadha, maana nakwambia hapa kuna familia nzima ya bwana harusi. Hivyo basi tutakuwa tunazungumza na mama mzazi au wa bwana harusi, pia babake pia na pia wajomba, maanti zake, mashangazi, wote tuweze kusikia, si hao peke yake. Kumbuka pia leo ni harusi ya kipekee yenye itakuwa inapigwa ngoma gwaride, watu watakuwa wanatoka na gwaride kutoka hapa kwenda katika mtaa wa pili wa bibi harusi. Kwa hivyo tutakuwa hizo zote mbwembwe zote tunakuletea barabarani na venye watu wanampokea bwana harusi, bagi venye linavyopokelewa. Kwa hivyo sikiliza mtazamaji wetu, tuko na mambo mengi kwa ajili yako. Kumbuka mimi ni wako Nabii Naboth nikiwa na Chishe'z mwenyewe. Na hapa nilipo niko na baba mzazi, babake Silas ambaye ni bwana harusi mtarajiwa siku ya kesho, na leo ikiwa ni siku ya kuhaswa, hivyo basi atakuwa anatueleza mawili matatu, aweze kutueleza pia ratiba inaenda namna gani siku hii, na pia yeye anajihisi vipi kuona kijana wake akiwa anaenda kuhasu kapera kwa masaa, tuseme ni masaa yaliyobakia ama masaa yaliyosalia, aende aweze kuhasu kapera rasmi rasmi. Naam, utakuwa unajieleza kwa majina na pia utakuwa unafunguka zaidi.
Haya, mimi naitwa Remas Ngoma, ni mzazi wa Silas. Silas ni kijana wangu ya mwanzo mwanaume, na yeye anaoa na mimi nasikia raha vile amenijenga jina, na pia namwombea harusi yake hiyo ya fanaka kabisa.
Naam, na maybe hii harusi mmeipanga kwa muda gani na kwa nini mkaamua kuiweka Januari? Maanake hii ni Ijumaa ya kwanza kabisa ya Januari. Mbona isingewekwa Disemba huko?
No, ilikuwa tunasema kuwa mwaka ukianza vitu vimeanza. Sasa tulikuwa tunataka kurecord 2024 iwe ya mwanzo.
Okay.
The first weekend of 2024 harusi ndio hiyo, awe bibi yake wakaanza maisha.
Fanyike aanze maisha kweli.
Yeah.
Naam, okay. Sasa wewe maneno labda ya kumwongelesha kwa Silas anapoingia katika masuala ya maisha ya ndoa, masuala
Ndoa si kitu rahisi, inataka uvumilivu, kuna kukwazana, na pia mkikwazana muongeleane, suluhisho ni kuongea, ndio mtasikizana. Manake vile ilivyo saa hii, huyo bibi yake anayemuoa ni mwingine, akimuoa hivyo hajakuja ni mwingine, akija nyumbani pia atageuka.
ndio.
Kwa hivyo akigeuka hapa nyumbani, sasa hapo ndio kutakuwa kuna mtihani, kwa kuwa sasa ndio mimi na ndio mimi, akiongea mpaka wasikize, Midomo hayachi nini, majembe hayachi kugongana, lakini la muhimu ni kusikizana, kuelewana, msamaha na pia maisha yaendelee.
Na labda uweze kutupa ratiba ya jinsi gani watu watatoka hapa kwenda kwa bibi harusi, nini itafanyika huko, tuweze kujua, pia mtazamaji pia aweze kujua nini inafanyika huko.
Haya, watatoka hapa huyo mharusi na timu yake ya wale watakobeba sanduku. Leo ni kupeleka sanduku, wakifika kule kuna ile shamra shamra ya mlangoni, oh, wapishwe wapeleke sanduku ndani. Baadaye kama ametuliza hivi watahaswa huko. Pia nasikia kuna maandalizi ya kivyake, wataandaliwa huko.
Okay.
Baada ya huko sasa, wakijafika hapa, sisi tunapumzika, tunalalia harusi ya kwenda kanisani kesho. Tukitoka kanisani haturudi hapa nyumbani, tunaenda SK.
Okay.
Yeah.
Naam, asante sana, asante sana. Mtazamaji wa Chishe'z TV, kama ulivyosikia basi ni kuwa harusi hii imeweza kupangwa na ikapangika vizuri, na leo itakuwa ni siku ya kupeleka bagi kama ulivyoambiwa na baba mzazi wa Silas, na after hapo tumeambiwa kuna sherehe, kuna mbwembwe. Kwa hivyo tukue tayari, tuchangamke, maanake hizo mbwembwe zote lazima tuweze kukuletea wewe mtazamaji wetu wa Chishe'z TV. Na hapa nilipo sasa hivi niko na mama mwenye amependeza, amevaa akavaa akavaa tena kwa sababu ukiangalia mwenyewe amependeza kwa kweli, na atakuwa anazungumza mawili matatu. Huyu ni mamake Silas, ndo bwana wake bwana harusi, atakuwa anajieleza kwa majina, atakuwa anatueleza pia raha alionayo siku ya leo kuona mtoto wake wa kwanza wa kiume kuweza kufunga harusi.
Nashukuru, hakika ni furaha kuona mtoto wako akiwa anaoa, nami amenipa furaha, maana leo ninapokea mtoto wa kike. Kwa hivyo ni furaha zaidi. Mtoto wangu Silas nimemlea katika madini mema na ninaamini wanaenda kuendelea katika ndoa yao kwa uzuri.
Na tunapotoka hapa hivi kuna mbwembwe za kubeba bagi za kuenda mpaka huko. Mkienda mkizuia huko mlangoni mtafanya nini?
Tukizuiwa hapo mlangoni, huwa kawaida ni pesa, nasi pesa hatuna shida, shida ni matumizi.
Pesa si shida, shida matumizi.
Pesa si shida, shida ni matumizi.
Haya, sawa sawa. Na labda hii harusi mmekuwa mkiipanga, mmekuwa na changamoto gani kama familia kuipanga mpaka mkaamua muweze kuipanga juma ama wiki ya kwanza ya Januari ya mwaka 2024?
Mtoto wangu aliniambia anaomba mwaka huu ukianza aanze akiwa na bibi yake. Sasa nilijaribu kumwambia asongeze, lakini akasema anapenda Jumamosi ya kwanza ya huu mwaka aozwe ili aanze huu mwaka na bibi yake. Ndio posa tukaipanga hii wakati huu.
Na labda mmeweza kuwa na changamoto zozote?
Changamoto hazikosi, maana unajua tunatoka sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, kwa hivyo fedha nyingi zilikuwa zimemalizika huko nyuma. Sasa tukawa tunapata shida kuhusu mafedha, lakini Mungu ni mwema, ametusaidia.
Okay. Na kanisa litakalofungiwa labda uweze kutupa ratiba ya siku ya kesho sasa.
Kanisa litakalofungiwa ni ACK kule Cathedral. Sasa huko Cathedral tunapoendelea huko tutamaliza mwendo wa saa 6. Tukimaliza tunaenda venue Mtwapa Peacock, White Peacock Hotel.
Yeah. Naam, okay. Labda maneno ya mwisho, unajua wewe kama mama ukiona kijana wako anaenda kuoa, lazima kuna maneno ya mwisho unaweza mwambia, unajua ndoa ndugu yangu, ama unajua mambo yanaendaga hivi na hivi na hivi, kuna kuaga hivi na hivi na hivi, ili uweze kumweleza na pia akiona yeye aseme yenyewe mama ashainiambia, kuna wakati ashainiambia.
Maneno ambayo nitamwambia kijana wangu, panda shuka za maisha hazikosi, lakini akiwa na Mungu atamsaidia zaidi. Ndoa kawaida iko na misukosuko, lakini mkiwa mmemweka Mungu mbele, basi ndoa yenu itadumu na itaendelea vizuri.
Naam, asante sana mama, asante sana. Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia basi mama ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye bashasha kweli kweli. Unavyomsikia ana raha, anajua kabisa siku ya leo ndio siku nzuri kwa mtoto wake wa kiume anapoasuka pera. Nimekwambia ni historia kabisa, manake ni harusi ya kwanza kwa wiki ya kwanza Ya mwaka unapoanza. Umependeza ndugu yangu, unapendeza kwa kweli. Naam, sasa nataka tuweze kuongea mawili matatu. Utakuwa unageuka kidogo uweze kuangalia kamera pale. Tuweze kuongea mawili matatu kuhusiana na harusi yako na leo siku nzima leo ikiwa ni siku ya kwenda kuhaswa na kupeleka bagi pale vile kwa bibi. Kwanza tuanze ile bagi kwanza, mmetia nani nini huko ndani? Maana sijui nini huko kuko ndani kwa bagi.
Hilo bagi haifai kujulikana na kila mtu. Element of surprise.
Wacha.
Kila mtu akijua, wana kila mtu akijua itakuwa mambo itaharibika.
Yeah.
So sasa ile nikikwambia utakuwa umejua Saturday kuna nini itakuwa itatokea. So pale ndani ni nguo zake za Saturday.
Oh.
Zile za kesho. So nikikuelezea zaidi utakuwa umepata ile picha. Na ile picha haifai kuwa surprise.
Okay. Aya, hebu niambie ni kwa nini ukaamua harusi kwetu Januari? Yaani out of all days tumetoka holiday December. Unajua December ndo tunasema mwezi wa sherehe. Januari tuko kazi teke teke, lakini ukaamua Januari bado tuendelee kusherehekea.
Unajua hatufai kukosa sababu za kusherehekea kila mwezi. Kila mwezi ukisema oh, Januari kuna shida, kuna shida, at least tupate watu opportunity ya kupata furaha.
Yeah. Yeah.
Tupate furaha Januari na plus pia December ilikuwa packed. So December ningeka harusi hakungekuwa, kulikuwa kuna harusi ingine huku kando, so tungehudhuria huku na huku.
Yeah. Yeah.
Mimi nikaamua niweke Januari. Ndio.
Na leo tupe ratiba leo tunapoelekea, tunapotoka hapa tunaenda wapi, kunaenda kufanyika nini?
Tukitoka hapa tunaomba tufike kule by saa 4.
Okay.
Tukifika kule tutaingia ile, kutakuwa na mvutano pale wa sanduku kuingiza nini nini pale kwa geti.
Yeah. Yeah. Mmejipanga? Mmejipanga? Manake huko mvutano huko.
Hii dunia mtu hawezi kujipanga 100%. So ile venye sisi mtu hujikuna unapofika.
Yeah.
Tutajikuna mpaka pale tutakapofika, tutafanya venye tutaweza.
Yeah.
Lakini tukimaliza na hiyo ratiba ya kuingia kule ndani, tukapewe chai kidogo, tutulie.
Yeah.
Unajua huko kule kuna Mzee Ngala leo.
Kuna Mzee Ngala huko?
Ndio.
Aha, okay.
Mzee Ngala mwenyewe yuko huko.
Aha.
So sisi tukifika kule tutatumbuizwa na Mzee Ngala.
Aha.
Baada ya Mzee Ngala tutakata keki, tule, tuhaswe, alafu kila mtu ataenda zake nyumbani.
Aha. Okay, sawa sawa. Oh, tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. Tutakuwa tunazungumza mengi zaidi hapo baadaye baadaye, manake okay, naambiwa nikuulize, nauliza sababu ya kumpenda Kadzo. Kadzo, uliona nini kwa Kadzo?
Nitakupa jibu moja, yeye unifurahisha.
Wacha.
Basi.
Kwa kweli. Mtazamaji, kama ulivyosikia basi maneno ya bwana harusi anasema yeye hufurahishwa na Kadzo. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda kumuuliza Kadzo naye mbona alimpenda huyu hapa ambaye ni Silas. So tutakuwa tunazungumza naye mengine baadaye baadaye, alafu kwa hivyo usiende mbali.
Sawa sawa.
Naam. Sawa sawa, hongera bana. Haya, naam, mtazamaji, huyo ni maneno ya bwana harusi na ashanipa mkono. Naona kama hiki kijiti mimi ndo nitakuwa next. Haya, twende kazi.
Harusi tunayo hatuna, njerejere ya sena ukomarehu Lauren Kadzo rinenda kwa mlumewe Silas. Ni furaha sena musichana kuvumirira hata kuhaswania jazie. Blessed Melody ya kutachatwa sena rero ni siku ya raha malua gaza chani.
TV hapa tulipofika sasa hivi tuko Kidongo Majaoni, ambapo ndo kwa bibi harusi ambaye kwa jina lake anafahamika Kadzo.
Aha. Jamani, anti jamani, alikwe Yesu.
Nimekwambia leo ni siku ya kihistoria, lakini kwa vitu vinavyofanyika hapa hivi hatujaelewa mpaka sasa hivi.
Leo ni leo anti.
Maanake tulifika kama lisali moja lililopita, na wale vijana ama wale wanaita vijana wa mandugu zake waliowekwa pale mlangoni wameweza kusimamisha msafara ambao uliweza kutoka kule mtaa wa pili upande wa bwana harusi, na mpaka sasa hivi wako kwa nje, haijajulikana kunaenda namna gani, lakini pia tutakuwa tunaangalia, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu zaidi, manake wanasema bado hawajaelewana, lakini kutaelewana na bado tutakuwa tunafuatilia kwa karibu.
Asemaye kesho ni muongo. Nakwambia leo naliwasha hapa. Haya jamani, basi Mbango Sound leo tuko nao katika harusi hii jamani, na tutakuwa tunapata mziki taratibu, mziki ulioenda shule jamani. Hapa hakuna mchezo jamani. Yaani utake tutapiga mziki, usitake tutapiga mziki. Wapi shangwe na vigelegele jamani?
Hivyo basi pia mtazamaji wetu wa Chishes TV, tutakuwa tunatafuta bibi harusi tuweze kuzungumza naye, maoni yake ni gani, manake kufikia sasa hivi security wameweza kutia kambi na wamesema kuwa kwa kile kiasi walichoelewana ndio hicho hicho, hawatasonga.
Haya jamani.
Naye bwana harusi pia wanazidi kuvutana, wanasema kuwa tulielewana kiasi fulani, hivyo basi sisi tutakuwa tunarudi nyumbani. Sasa tutakuwa tunafuatilia tuweze kuona endapo kama bwana harusi watarudi nyumbani ama wataruhusiwa na kile walichonacho, ama kama itakubalika deni pia tutajua leo hii kama huwa inakubalika deni.
Hi, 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 1 2 1 2 1 2,
Kwa hivyo mtazamaji wa Chishes TV, kuwa na sisi kwa ukaribu zaidi na tuweze kuona mambo yatakuwa na namna gani, ndio tujue zaidi. Kumbuka mimi ni wako Nabii na Chishes mwenyewe kwa upande wa kamera.
hi, hi, hi. Say 1 2.
Hapa hivi nilipo nimepatana na mamake bi harusi. Kwa hivyo mamake bi harusi pia atakuwa anatupa ratiba rasmi ya kuhaswa ama siku ya kuhaswa siku ya leo itakuwa inaenda namna gani. Naam, useme kwa majina na pia uweze kutuambia ratiba inaenda namna gani.
Kwa majina naitwa Dr. Luciana Sanzua, mimi ndio mama Lorin Kadzo ambaye ndiye bibi wetu wa mharusi wa leo. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na pia kwa ajili ya Lorin. Si rahisi siku hizi kwamba utalea mtoto na atamani kutoka kwako na heshima kama hivi. Kwa hivyo namrudishia Mungu shukrani. Si kwamba alikuwa na malezi bora sana, lakini ni neema ya Mungu.
Naam. Kadzo, labda uweze kutueleza Kadzo ni mtu aina gani, since wewe ndio umemlea, umekuwa kiishi naye, uweze kutuambia Kadzo ni mtu aina gani?
Sila amepata bibi mzuri, akimharibu atamharibu mwenyewe. Lakini Kadzo licha ya kwamba jina lake limeenda na urembo wake, pia she has a big heart. Yeye ana upendo mwingi, yeye ana bidii, yeye ni jasiri. Kwa hivyo Sila ni ampe nafasi a exhibit hizi character zake, naye atafurahi.
Okay, sawa sawa. Na labda ratiba ya leo, leo ni siku ya kuhaswa, tutarajie maybe hizo hongera ama hizo tunasema hizo hotuba ndogo ndogo kutoka kwa nani na nani na nani nani watazungumza?
Ya mwanzo kuna baba atazungumza kama kawaida, alafu mimi, kuna mashangazi wake hapa, kuna wajomba na kuna mababu na manyanya, wote watazungumza.
Okay.
Yes.
Labda swali la kizushi la mwisho, naona mpaka sasa hivi wana kama lisali moja wako nje, inaweza kuwa shida ni nini? Maelewano ama mambo yanaenda namna gani?
Labda wana kiburi. Hii ni mambo ya kawaida. Ukiambiwa toa na wewe umejitayarisha. Kama unataka bibi na hutaki kutoa resources, we are raising question marks.
Okay. Haya, sawa, asante. Naam. Kama ulivyosikia basi huyo ni mamake bibi harusi na amesema kuwa huenda ikakuwa ni kiburi, ndio maana wako pale nje mpaka sasa hivi. Maanake wakiambiwa watoe wanafaa watoa. So mtazamaji wetu wa Chishes TV, tutakuwa tunakujuza tu mambo yanavyojiri. Naam, nilivyokuambia basi tutakuwa tunapiga story na baadhi ya watu. Na hapa hivi nimekutana na tunasema kakake mdogo wa bibi harusi ama kakake Kadzo. Atakuwa anatuelezea mawili matatu. Kwanza hongera sana. Naona pale kwa security mmeamua mkuwe serious na.
Lazima bwana harusi aje atoe pesa ndo amchukue bibi harusi. Manake ni mtoto mzuri. Kwa hivyo hawezi kuja kitupu. Lazima atoe kitu hapo alafu tumpatie msichana.
Kitupu kitupu. Lakini wanasema mlikuwa mshaelewana tayari.
Urongo, si tumeelewana hapa. Hapajakoseka jambo, tumeelewana wanakuja.
Oho. Okay. Haya, sawa. Hebu wewe kwa maneno, wewe umeishi na Kadzo, wewe umekuwa kakake mdogo. Hebu tueleze Kadzo ni mtu aina gani? Maana sisi bado mpaka sasa hivi hatujamuona wala hatujaikaa naye, hatumjui vizuri.
Haya jamani, Mbango Sound live
Kadzo, mimi naweza sema chema chajiuza.
ndani ya boma la mama.
Ukimwona Kadzo utajua tayari utu wake. Kadzo ni mtu very humble lady, Very beautiful. That's the signature. Yani ukimwona Kadzo wajua ni mrembo. Maanake Kadzo tayari kikwetu amesha kizuri. Kwa hivyo Kadzo ni msichana mzuri, well behaved, ako poa. Huyu jamaa amepata bibi huyu.
Okay.
Yes.
Na neno moja unaweza mwambia shemegi yako?
Shemeji yangu namwambia tu ampende mke wake ambaye ataenda kumpata na amshughulikie, manake ni msichana mzuri. Yes.
Naam, sawa, asante sana. Asante sana. Na mtazamaji, kama ulivyosikia, basi hiyo Kadzo jina lake kumbe lamaanisha uzuri. Hivyo basi tutamuona huo uzuri wake, tuweze tunasema ni signature, tuweze kuiona hiyo signature yake. So don't go too far, remember hii ni Chishe'z TV.
Siku ya leo imeng'ara, siku ya Kadzo na Fumbi. Pokeeni pongezi zetu wapenzi, mulipeana ahadi na leo imetimia, harusi leo tunayo. Kila lipangwalo na Mungu kwa kweli haligeuki, harusi imetimia hivi leo. Vigelegele vivume hapa kwetu Majaoni, mpaka huko Chonyiroka. Siku ya leo imeng'ara, siku ya Kadzo na Fumbi. Pokeeni pongezi zetu wapenzi, mulipeana ahadi na leo imetimia, harusi leo tunayo. Kila lipangwalo na Mungu kwa kweli haligeuki, harusi imetimia hivi leo. Vigelegele vivume hapa kwetu Majaoni, mpaka huko Chonyiroka. Wazazi Mama Lucia na Juma na kaka zetu Mapea na James, hata pia na dada yetu Grace, tuko pamoja tukichangamka, na nyanya yetu nyanya Mary Kadzo. Harusi leo imepamba moto, karibuni ndugu na rafiki hapa kwetu Majaoni. Enyi wazazi leo wapeni, wapeni radhi watoto. Lorini Kadzo twambie bye bye, sote tutakutamani. Twawatakia maisha mazuri, Lorini Kadzo na Fumbi. Karibuni ndugu na rafiki hapa kwetu Majaoni. Enyi wazazi leo wapeni, wapeni radhi watoto. Lorini Kadzo twambie bye bye, sote tutakutamani. Twawatakia maisha mazuri, Lorini Kadzo na Fumbi.
Karibuni ndugu na rafiki hapa kwetu Majaoni. Enyi wazazi leo wapeni radhi watoto. Lorini Kadzo twambie bye bye, sote tutakutamani. Twawatakia maisha mazuri Lorini Kadzo na Fumbi. Karibuni ndugu na rafiki hapa kwetu Majaoni. Enyi wazazi leo wapeni radhi watoto. Lorini Kadzo twambie bye bye, sote tutakutamani. Twawatakia maisha mazuri Lorini Kadzo na Fumbi.
Ondoka, hayo ni majaliwa yake Mola. Yosha ametimiza ahadi ya kweli, na leo twaiona harusi yenu. Ndolivyoiwa Yoshi ya kutwaa, tawapa pongezi yenyi wapenzi, tulolingojea limekamilika, Janeti leo tutakutamani. Kuna maua tena yalopapatwa, Yoshi aliyawacha yote, kaja mpaka kishamba ili kumpata Janeti awe ua la nyumbani. Basi leo ni leo, ndoa imekamilika. Kuna maua tena yalopapatwa, Yoshi aliyawacha yote, kaja mpaka kishamba ili kumpata Janeti awe ua la nyumbani. Basi leo ni leo, ndoa imekamilika. Na mama Neli yuwawasa Janeti kuondokea, mama Christina furahi kuwa Joshi amletea, baba Wili na mwenzake baba Olga wafurahi, nasi ndugu twafurahi kwa ndoa ya na Janet na mama Wili yuwawasa Janeti kuondokea, mama Christina furahi kwa kuwa Joshi amletea, baba Wili na mwenzake baba Olga wafurahi, nasi ndugu twafurahi kwa kuwa Joshi amletea. Harusi tunayo ama hatuna? Hapo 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 hapo. Kuna maua tena yalopapatwa, aliyawacha yote, kaja mpaka kishamba ili kumpata Janeti awe ua la nyumbani. Basi leo ni leo, ndoa imekamilika. Kuna maua tena yalopapatwa, aliyawacha yote, kaja mpaka kishamba ili kumpata Janeti awe ua la nyumbani. Basi leo ni leo, ndoa imekamilika. Kupendana mtu asiyejua maana ni kashifa kwa muungwana. Njiani watu wanipiga salala, toa sifa kwa maneno, si Kiswahili si Kizungu, chomwambia mwenzangu Kiswahili na chombe cha mkono, ukifikiria kanilaumu. Baba atujalie salama, usidiriki kiguna njia ambayo sasa siwezi kwenda, bahari nitavuka sasa. Si Kiswahili si Kizungu nilichomwambia mwenzangu.
Cheza, cheza, cheza mwanangu, cheza, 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 cheza mwanangu, cheza, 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 cheza mwanangu, cheza, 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 cheza. Hapo, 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 hapo. Harusi tunayo ama hatuna?
Tusalimiane hewani. Mgeuke jirani yako mwambie kwamba unapendeza sana. Alafu mkaribishe, mwambie karibu, ajisikie huru. Tuamini na tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu unaishi juu na kutawala. Hakika Bwana wewe ni mwaminifu na ahadi zako ni amina. Masaa ya Bwana tunakuja mbele zako Bwana tukitubu dhambi zetu ambazo Bwana tumenena na kuwaza, Bwana tumemsikitisha Roho Mtakatifu. Na masaa ya Bwana tunataka kuanza Bwana shughuli hii, tunasema ni asante na kuwaleta wageni wetu wakiwa Bwana wako salama. Masaa ya Bwana tunalika Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja nasi. Shuka Bwana ukaweze kutuongoza wewe Roho Mtakatifu ukaweze kuchukua hatamu, na tunachokataa Bwana ni nguvu za giza ambao Mungu huingia Bwana kuleta mtafaruku katika mahali hapa. Mungu tunakemea kila utawala wa mwovu ibilisi na kulani katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mzee wa siku, simama katika zamu, anza nasi hata tunapomaliza tuko salama. Sifa na shukrani Bwana itakuwa ni kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Yesu.
Ni nyinyi huku. Harusi tunayo hatuna? Nyinyi mhakikishe mtapata pleti mbili mbili. Nyinyi mule vizuri. Lakini sijaanza, sikizeni huku huku mwanzo. Harusi tunayo hatuna? Huku sahani moja ama ngapi? Sahani tatu. Hebu mwambie jirani yako umependeza sana. Hebu muangalie. Huo msongo jamani wa harusi huo. Huo msongo ni wa harusi jamani. Labda wakati kama huu jamani, hii harusi ni yetu sote tumekuja. Na wajua kukaa mpaka kufikia harusi ni Mungu. Amen, si ndio? Kukaa mpaka we kama huna jamani, kama huna wivu, kama huna wivu, kama huna wivu, hebu piga vigelegele. Nyinyi hamna wivu. Kwani ulikuwa mmekuja nyinyi mwanzo? Tawapenda hivyo hivyo. Haya sawa. Mama dera hilo mama. Haya. Haya basi, yule mtumishi wa Mungu ambaye tutakuwa tunasimama kidogo atupatie wimbo wa sifa mmoja, alafu kisha mtumishi wa Mungu atupatie himizo kwa dakika 5, alafu bwana harusi atakuwa anaingia.
Jamani, hii tenti ni ya wageni, hii tenti ni ya wageni jamani. Wageni waletwe hapa. Haya, bwana harusi jamani. Haya. Jamani, ni gwaride la bwana harusi linaingia jamani. Haya jamani, hapo tenti wageni wakae, wale wenyeji watoke. Bwana harusi na timu yake na wale wageni wake wakae. Watu wa gwaride, asanteni sana. Asanteni sana watu wa gwaride. Asanteni sana, bwana harusi amefika. Bwana harusi amefika sasa hivi. Wapi shangwe na vigelegele jamani?
Sasa tulipofika hapa kama mwendo wa saa 4:10 tuliweza kupata changamoto.
Kwa hivyo hata kadri tunavyoendelea kupiga sheshe na kufurahia, nataka uwe na picha ile kubwa.
Changamoto hizi zilitufanya hadi tukageuza sisi na gwaride letu, tukaanza safari ya kurudi hadi kule nyumbani, tukaenda tukapata tama la maji kidogo, tukapumzika na tukatafuta new energy.
Wazungu wakasema big picture. The big picture is that one day, one day you will bless the Lord, kwa sababu
Na tukarudi na tumeona new energy venye tumecheza na, lakini changamoto haikuwa rahisi kabisa.
utakuwa unaozwa kwa bwana wako wewe.
Tunashukuru tuko hapa ndani.
Kwa kweli changamoto zimekuwepo, ila kwa neema za Mwenyezi Mungu tunashukuru kwamba tumefika na shughuli inaendelea kama tulivyotarajia.
Tutakuwa tumemaliza, tupige sheshe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba tumekuja kwa lengo moja tu.
Ndoa ina mapungufu, upende ukatae. Mwambie mwingine, nje ya Yesu ndoa ina mapungufu. Hata yako, hata yako iangalie vizuri, na kama Yesu hayumo ndani ina mapungufu. Hata yangu, Yesu akipungua ndivyo ndoa yangu inavyopungua katika utukufu. Lakini Mungu kwa mawazo yake na kwa mpango wake aliazimia ndoa ikawe tukufu. Yaani kwa kutazama ndoa ukaone utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiposa maandiko ndani ya Revelation inasema tutapita kama bibi harusi aliyeandaliwa kwa ajili ya mumewe, atakuwa anang'ara. Hiyo inamaanisha ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisiende sana, nataka tu nisome katika kitabu hiki cha Mwanzo 24:57. Nimesema ile ndoa pale ambapo Yesu hakuwa ameitishwa kukaa katikati, walipungukiwa na mvinyo. Mama yake Yesu alipopata habari ya aibu ambayo ilikuwa inawakodolea macho, kasema mwambieni yule bwana pale, lakini kila atakachowaambia mkifuate, kila chochote atakachosema mfuate. Yaani ndoa ilikuwa imeandaliwa vizuri, kila kitu kinaendelea shwari, lakini kukaa bado kuna dosari. Until that time Jesus was put at the center, things started happening. Then the real wedding came. The real ceremony began. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiuliza wakasema, na hii pombe tamu hivi Imetoka wapi na imekuwa wapi? Maana Yesu hakuwa ndani yake, lakini alipoitwa mambo yakabadilika, yakachukua mkondo mwingine. Nasema hivi, hata wewe ndoa yako unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. 57 ya Genesis, na taanza hapo 50, nasema Laban and Bethuel answered, this is from the Lord. This is from the Lord. Mtu na kivyere wake wanakubaliana kwamba hili ni tendo la Bwana. Laban and Bethuel answered, this is from the Lord. We can say nothing to you one way or the other. Here is Rebekah, take her and go, and let her become the wife of your master's son, as the Lord has directed. When Abraham's servant heard what they said, he bowed down to the ground before the Lord. Then the servant brought out gold and silver, jewelry, and articles of clothing, and gave them to Rebekah. He also gave costly gifts to her brother and to her mother. Niliona hapa kuna kindumbwendumbwe, tumefunga mlango, tunahitaji zile zawadi. Watu wako Bwana wanaanza kusema sasa mnatuletea nini? Hapana, toeni, toeni, toeni. Na vikiwa viko zaidi, toa hata zaidi ya vile umetishwa. Maana hii ni furaha, hii ni vigelegele, hii ni shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ina utele wake. Then he and the men who were with him ate and drank and spent the night there. Tutakula, tutakunywa, tutakesha hapa, tutakesha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ahimidiwe mwana wa Mungu huyu. Maandiko yangu yananitoroka, lakini hata hivyo nayajua pale nimeyapata. Na sijui kwa nini nina hii neema ya kunena katika sherehe za huyu daktari. Daktari Sanzua, I salute you mama. Mheshimiwa waziri wangu wa nguvu, mkubwa wangu huyu. Namaliza tu, hata usichoke. Ili mradi umebarikiwa. Wakasema hapa mahali leo tutakula, tutakunywa, na zaidi ya hiyo tutakesha. When they got up the next morning, he said, send me on my way to my master. Kesho, kesho, haya ndio tutayafanya. But her brother and her mother replied, let the young woman remain with us 10 days or so, then you may go. But he said to them, do not detain me now that the Lord has granted success to my journey. Send me on my way so I may go to my master. 57 na ndio kilele, na ninamalizia hapo. Inasema, then they said, let's call the young woman and ask her about it. So they called Rebecca and asked her, will you go with this man? I will go, she said. God bless you all.
Jamani, makofi kwa mtumishi wa Mungu jamani. Hamkusikia hilo neno hili? Eh? Kama umesikia hebu nyosha mkono wako hivi. Hebu ugeukie jirani mwenzako mpatie high five ya nguvu. Kama akupatia high five. Ha? Jamani, high five nimesema hebu jirani yako asikae kama ametumwa aje hesabu watu. Kuja sherehe. Na hata mchungaji amesema sheshe. Kwa hiyo Yaani hapo ujiachie tu. Si ndio? Hebu nyosha mkono wako wa kulia. Unajua mimi niko left handed, so sawa sawa. Aya, urudishe nyuma, mwingine wa kushoto upeleke mbele. Sawa sawa. Hivi yani hivi hivi. Hivi. Alafu weka moja.
Hiyo ni basi, sikutaka ile nenda posa ni kijana, nami nakikubalia ukilea evuna mosi kwa yakini, shukurani ni basi zilitosha, nikampa baba mikononi, naye akawatende na jamaa hoi hoi ninaonayo, hali hiyo ni basi, sikutaka ile nenda posa ni kijana, nami nakikubalia ukilea yevuna mosi kwa yakini, shukurani ni basi zilitosha, nikampa baba mikononi, naye akawatende na kwao, naye akawatende na kwao, naye akawatende na kwao, naye akawatende na kwao.
Buffalo.
Na ufikiri kitu gani muhimu na kuwai na akili timamu, siku ya hifadhi fumbo kulifungua, na ukiwaza na ukwajua mbele za maaba ushalihifadhi, kamilishe wajibu, zingatia mkono wazi, uwe mwana mwadilifu, tabasamu la moyoni na ulimi ulomtamu, la ukiwaza na ukwajua mbele za maaba, unapofika kikomo, wewe na huyo demu wako kama jembe la mpini, mmekula chumvi nyingi, msitu na nyika, msafara ugumu, la ukiwaza na ukwajua mbele za maaba yoyo, bembeleza, bembeleza,